Nilivyosema kwamba hatupoi wala hatuboi. Jamani, mko tayari? Mko tayari? Okay, na mimi niko tayari kukuletea single boy wa pili katika hii episode ya 17. Hii ni Pop the Balloon na hapa ni Big Bongo TV. Subscribe, share, like, comment. Karibu bwana single boy wetu wa pili. Ha! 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 Mambo?
Poa, mzima?
Mzima, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Ah, fresh kama namjua huyu jamaa.
Mwenyewe nakujua.
Wewe hunijui mimi wewe.
Nakujua.
Jiangalie. Bwana, hii sura sio ngeni hapa ndani, right? Eh?
Ndio, siongee.
Ulishawahi kuja eh?
Nilikuja.
Yes. Na ukakosa kapo.
Nilikosa.
Ulikosa. Kama nilivyosema, jamani, unaruhusiwa kuja kama umekosa mpenzi. Ukikosa kapo humu ndani unaruhusiwa kurudia kuja mpaka utakapopata yule ambaye yuko sahihi na ambaye atakupenda. Sawa sawa eh? Bwana, karibu sana.
Asante.
Naona ulikuwa unatufuatilia bado, naona sikubali.
Nafuatilia every day.
Every day. Okay. Thank you kwa kufuatilia.
Asante.
Majina yako, unatoka wapi na unafanya nini? Amin, na umri wako pia.
Mimi naitwa Tariki, nakaa Gongo la Mboto, na miaka 24. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, pia ni mchezaji wa mpira.
Ah, wachezaji mpira mnakuwaga na hela mkitoboa.
Tukitoboa inshallah.
Sasa hivi unachezea timu gani huku mtaani?
Sasa hivi nacheza tu kwenye academy Azam.
Academy ipi? Kumbe yuko kwa wazee wa lambalamba.
Kwa asante.
Safi sana, karibu bana. Naona mpaka sasa hivi zilikuwa puto hazijatobolewa. Okay. Okay. Nadhani wewe sio mgeni hapa ndani.
Sio mgeni.
Sheria unazifahamu. Njoo tuanze hapa. Tuje hapa. Mambo?
Poa, vipi?
Poa, mzima.
Mzima.
Majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Mi naitwa Amy, nimetokea Gongo la Mboto na na miaka 24.
Emi, una miaka 24. Kwa nini umepasua puto?
Kwa sababu siwezi kuwa na mwanaume ambaye tuko age same.
Vingine vyote iko sawa.
Huenda, lakini age bado.
Kuna comment yote?
Nayo. Lakini mapenzi hayaangalii umri. Kama unaona kama Harmonize na Kajala. Tena Kajala wamemzidi Harmonize ni miaka mingi tu. Ila wanapendana. Kwa hiyo sijui hapo inakuwaje.
Kwani umempenda? Mbona kama una convince hivi?
Amna, namuuliza tu kwa kuwa yeye kigezo chake kimekuja kwenye umri, namweka sawa tu. Kwa kuwa mapenzi sio umri.
Umemuelewa?
Siamini kama utakuwa unaweza kuni control kwa sababu mimi nachoamini kwamba ni mwanaume ni kichwa. Kwa tukiwa the same, kuna yale maisha fulani wote tunakuwa tuko kwenye beat. Kwa sidhani.
Kipi kilichokufanya uamini haraka hivi?
Kwa sababu tunajifunza kutokana na watu ambao wameishi hivyo. Kwa hivyo kuna watu wanaishi hivyo lakini hivyo wako sawa kwa sababu ya age na muundo wa maisha.
Haya sawa, lakini yani kwa ajili ya mtu mmoja usiwatafakari wengine wote hivyo.
Sawa, nashukuru.
Asante.
Okay, twende hapa. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Witness na umri wa miaka 24, mkazi wa Kinyerezi.
Witness, kwa nini umepasua puto?
Sijavutiwa naye, pia umri wake ni kama wangu, pia naona kwenye ujana tutasumbuana.
Comment yoyote?
Sina comment kwa kuwa yeye mwenyewe amesema hajavutiwa na mimi.
Na hujavutiwa naye.
Sijavutiwa naye.
Let's go. Hapa. Mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Majina, unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Munila, natokea kwa Ziari, na umri wa miaka 25.
Munira, unafanya shughuli gani?
Mi mfanya biashara.
Kwa nini umepasua puto?
Yaani hatuendani na sio tu kuendana, hajasema mwenyewe anahitaji mwanamke wa design gani. Kwa ndo maana nimepasua puto. Sasa nikasema nampenda, afu mwisho nikaja akanikataa, nikadharaulika, yeye ukicheki toro mimi andunje. Ndio maana nimepasua puto.
Unataka mwanamke wa aina gani?
Mimi kiupande wangu nataka tu yule mwanamke ambaye atakuwa na mimi katika hali zote, atanipenda, atanisikiliza, atanielewa. Yaani hata nikirudi siku nimekosa, nikimwambia nimekosa leo, atanielewa mimi najisikiaje. Sio unakuta mwanamke mwingine Amekuomba una, mwingine ananuna, mwingine kama hivyo anaenda kwa wanawake wanaume wengine. Kiupande wangu mimi ni hivyo tu.
Umemsikia?
Nimemsikia ila by the way hatuendani tu. Sijamkubali, yani sijampenda.
Sawa, hajakupenda.
Haya, asante pia.
Asante na wewe.
Twende hapa. Mambo mzima.
Poa, mzima.
Majina yako, umri wako na unatoka wapi?
Naitwa Salma, natokea Kigamboni na umri wa miaka 21.
Kwa nini hujapasua puto?
Kwa sababu nimevutiwa naye cha kwanza tu.
Umempenda.
Yeah.
Okay. Umependwa.
Mimi pia nimekupenda pia. Unajua tangia nimetoka kule nje, hata wote hao wangeshikilia maputo, lakini bado mimi ningekuja kwako. Sababu nimekuona, nilivyokuona tu, nimekuona ni mwanamke ambaye unajielewa, mzuri, unajua unafanya, japokuwa sijui vingi kwako, ila na imani ni hivyo, unajielewa, unajua unafanya nini. Ni hivyo.
Okay. Mr. kuongea sana, njoo hapa. Hii bana ni kapu ya pili katika hii episode ya 17. Na mimi naenda kukwambia moja kwa moja kwamba hatubahatishi. Kama unavyoona toka vipindi vyote vya nyuma vilivyopita, watu wanakuja wanapata wapenzi wao na wanaondoka nao. Wewe nani mpaka ukose mpenzi? Njoo hapa Big Bongo TV. Bwana, mimi nataka nikupe neno moja tu la kumwambia huyo dada. Moja tu, usiongeze.
Cha kumwambia mimi nampenda sana.
Inatosha. Na wewe?
Na mimi nampenda kwa sababu nimeona ni naendana naye kwa kila kitu.
Okay.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Naomba wakumbatiane hawa watu. Kumbatianeni jamani. Kapo ya pili episode ya 17. I am so happy. Really. Mmependeza. Mmependezana sana.
Asante, asante, asante.
Hongera zenu.
Asante.
Shukran sana. Natumai jamani mmeona. Kila wakati katika kipindi ninapopanda basi wanawaambia msivunjike moyo. Last time nilikwambia nini? Nilikwambia hivyo hivyo, si ndio?
Ndio.
Aona leo kaja na amepata mpenzi wake. Kukosa mpenzi haimaanishi kwamba wewe utakosa milele. La hasha. Ukija hapa leo umekosa, kesho pia tupo. Sisi hatumalizi bana. Wapo watakuwepo, utapata tu wa kwako. Right? Niwatakie kila laheri.
Asante.
Asante pia. Yes. Jamani, hatumalizi, ndo kwanza tumeanza episode ya 17 ndani ya Big Bongo TV. Kipindi ni Pop the Balloon. Subscribe, like, comment. Hapo chini shusha comment yako. Unaogopa nini? Sisi ndo sisi, wewe na sisi, letu hili moja ni chaka tu chaka za hapa Big Bongo TV mpaka tuhakikishe unapata mwenza wa maisha yako.